Safi balozi wangu, karibu katika kipindi cha Hustle Yetu, ikiwa ni tarehe 11 mwezi ni wa 12 mwaka wa 2025. Thank you very much James Mbulo kwa kipindi cha breakfast yetu. Mambo sasa ni bomba, mi nimekuchukua mpaka saa 7 kamili katika channel yetu ya 89.2 FM. Wacha tuanze kipindi hivi, mambo tu ni mingi. Balozi, unajua kwamba kama pesa zote, pesa zote tu ulimwenguni, pesa zote, pesa zote. Umejua naongea hivi kwa sababu tuko katika hustle yetu. Pesa zote ulimwenguni isanywe yote, pesa zote isanywe, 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 all the money. Alafu kila binadamu, mtoto mpaka mzee, ulimwengu huu wa Mungu wote, ama Kenya hii yetu, kila mtu apewe yake equally, equally, equally. Baada ya miezi 3, hiyo ni after 3 months, pesa zote zitakuwa zimerudi kwa wale matajiri. Wanafanya nini yenye sisi hatufanyi? Hiyo ndio mambo tunataka kuangalia leo, na pia mambo tu mengine tu mengi yenye tunataka kuangalia. Naona mrembo huyu Ann Ngesa, Ann Coleta, Coleta Ann Ngesa, jamani anazidi hapa kuombaomba msamaha hapa. The girl is really regretful because umejua it is suspected walikuwa na mtangazaji Amimo Ong'udi Festus siku ile Amimo aliaga dunia, because Ngesa Coleta Ann ndiye alienda kwa wafanyikazi wa hoteli akawaambia Amimo has collapsed. Wakati walienda huko na ambulance team wakaletwa na wataalamu wakakuta ya kwamba jamaa alishaaga dunia pale. So watu wanazidi kushambulia sana huyu mrembo, and I like the way she has come out, and now she's taking it head on. I think this is the way to go. This is the way to go. Hata Sauli alikuwa na persecute wa Kristo, anachukua barua kwa emperors na wafalme anapeleka kwa the other place wali wa Kristo wako, anawaua ua ua ua. Ukiingia hapo mbele, siku yenye jemedari alishuka, si Saulo aliona ndoto, si aliona moto. Anaitwa nani? Anaitwa our God is a consuming fire. Mungu wetu ni moto ulao. So zote 9, 10 ni kwamba kama Ngesa amekukosea in any way, this lady has asked for forgiveness. Huyu mrembo amesema please forgive me. Hii ni post yake moja 14 hours ago, please forgive me. Mtu akiomba msamaha, we utazidi kumpiga mawe. Amesema please forgive me kwa post yake moja. Kwa post yake Ngesa ingine, amesema 2 hours ago, 2 hours ago, masaa tu mawili iliyopita, hiyo ni kama saa 3, juu saa ni saa 5. Ngesa Coleta Ann amesema Jehovah Lord, I am in so much pain, na akaweka question marks, I regret my actions. This lady is really remorseful for the actions, not forgetting that amidst all this debate, she is married. She is married, she has kids. Ong'udi Festus was also married. He has kids and a very beautiful wife. And it is said hata wife ni 7 months pregnant. So Ngesa anasema I am so sorry. Na hata kuna picha ametuma na akaweka message moja ametuma na akaweka picha yake bibi yake marehemu Festus Ong'udi amesema I am so sorry. Na hata kuna ingine pia amesema thank you for your prayers and advice. So this lady ako remorseful. Na akasema kwa post ingine, hii ni jana, siku moja mimi pia I'll tell my story. Amesema one day I will tell my story. Na akasema pia post moja 7 hours ago, I think hii ni very early in the morning today, akasema God, the battle isn't mine but it is yours. Now I think she is moving in the right direction. Vita.
Kama hii si ya mwili na damu. Vita hii kama hii ni ya kiroho. Imekuwa. Shetani amescore. Sasa stop there. Look back uone kweli Mungu yuko. Now this is the move. This is the move now. This is the move now. God battle hii si yangu, ni yako. Na Mungu ni nani? Nimewapea mfano yake Sauli mwenye hatimaye alikuja kuwa Paulo mtakatifu wa watakatifu. Mungu alimuidentify tu huyu ndiye anakula kondoo wangu, nguvu yenye nitampea hakuna apostle ashawahi kuwa nayo. Na Paulo alikuwa fiery. Alikuwa fiery. Hata akakuja hapa baadaye akasema katika kitabu cha Efeso 6 hapa kuanzia 10, the whole armor of the Lord. Akasema we are battling not against blood and flesh. Watu sasa nyinyi watu wamebaki kwa blood and flesh, eti walipatikana in quotes, eti wakifanya tendo la ndoa na mwingine ni married, mwingine ni married. So kitu ikafanyika. Watu wamekwama hapo, not knowing hii battle ni ya kiroho, si ya mwili na damu. Battle si ya mwili na damu. Wangapi wamefanya usherati na hawajapatikana? Sasa hapa unarusha mawe mawe mawe, wewe hicho kitabu kilimesema ya kwamba vita si ya mwili na damu, vita ni ya kiroho. And we are fighting against principalities, authorities, powers and the rulers of these dark ages. Na Paulo anazidi kuambia watu, huyu Paulo alikuwa mbaya, huyu Paulo alikuwa wa dini, huyu Paulo alikuwa wa dini, huyu Paulo alikuwa wa dunia. Ameokoka. Yesu alipia siku moja akampiga shock, na akazidi kusema vaa sasa, put on the truth tied tightly around your waist like a belt, yani ukweli na ufunge kama mshipi katika kiuno chako. Na akasema Paulo huyu moja sasa, si ameokoka, na akasema hapa mbele, Paulo akasema nini? Righteousness as your breastplate, yani kinga ya hiki kifua yako, iwe haki, iwe haki, haki, justice. Wewe balozi, unarusha mawe kwa chenye kilifanyika hapa. Wewe unarusha mawe na umerusha sana tangu kitu ifanyike, umerusha sana mawe baada ya mawe baada ya mawe. Wewe Wewe uko na haki. Sasa tutoe binadamu ubaki na Mungu, uko na haki. Na Paulo anasema ya kwamba vaa hiyo haki, righteousness as your breastplate, salvation as your helmet, kama hii ya pikipiki ama wazima moto. Vaa hiyo wokovu kama hiyo kofia ile ngumu ya wazima moto ama watu wa mijengo, hata ile ukirol namna gani, hautashikwa na nini, hautapata majeraha kwa kichwa. Na nasema funga viatu yako, viatu zako funga vizuri ikufit, na uwe tayari kutangaza pia kutangaza pia nini? Habari njema ya amani. Habari njema, habari njema, the good news of peace. So peace is good news. This lady has asked for watu wampee peace, wampee her space. One day amesema she will say her story, na amesema forgive me, I'm sorry, asante kwa advice zenu. Na Paulo anazidi kusema hapo mbele, na faith, imani, imani iwe nini? Imani, imani hiyo ni imani, faith, ushike kama ngao, faith be your shield. Na nazidi kusema hapa, huyu Paulo alikuwa mbaya mbaya, hata siku yenye alikoka alikuwa anaenda kule Damascus kuua, si eti kufunga, kuua Wakristo. Akasema ya kwamba na imani iwe nini? Iwe ngao yako.
To put out those arrows, those darts shot by the evil one. So ni vita ya kiroho by the evil one. Na akasema ya kwamba and the word of God as your sword, as your sword as given to you by the Holy Spirit. Na akasema kwamba akimaliza, pray at all times, omba kila wakati, pray in all occasions. Jamani, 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 let's forgive Ann Ngesa Koleta, aliyekuwa mtangazaji mwenzake Amimo Festus Ong'udi mwenda zake. The lady has asked for forgiveness. Nimepeana tu hiyo mifano ya Paulo mwenye alikuwa Sauli before aokoke na akakuwa fiery. So this lady, watch hapa mbele, watch tu hapa mbele. Huyu atakuwa anakuguza hivi, ukiwa na ukoma una heal instantly. Huyu atakuwa analetewa mlemavu kwa wheelchair akipoint tu na kidole hivi. Ngoja huyu mrembo Mwenyezi Mungu anataka kumtumia, and I like the way she has taken this bold step. The battle amesema isn't mine, it is yours. Na amesema Mungu, hii vita si yangu ni yako. Na akasema please forgive me Jehovah Lord, I am so much pain, I regret my actions, I am so sorry. Akaweka picha ya the expecting wife of Festus Amimo. Akasema pia kwengine, asante sana kwa maombi yenu. One day I will tell my story. Jamani, jamani, God, the battle isn't mine, it is yours. Thank you very much Ann Coletta Ngesa. These are moving the right direction. Balozi, tuko katika upeo, tuko katika hasili yetu mpaka saa 7 kamili. Ingia katika mitandao pale, tupige story pamoja, tupige story pamoja, unipige like pale katika Facebook page live, niko pale, unipige like, comment, you share ili tupige show pamoja. Balozi, nasema ya kwamba unajua siku moja eti hizi pesa zote duniani ama pesa yenye iko Kenya, watu wanasema mabwenyenye, mabwenyenye wameshika pesa yote, matajiri wanazidi tu kujenga magorofa, kununua magari. Hiyo pesa yote unasema ha, isanywe sanywe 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 yote. Ojimbi shika, James Mbulo shika, Josephine shika, Boniface shika, Victor shika, Irene Stephanie shika, nani tena, Ogola Mjomba shika, Munyoki Mwendwa shika, Lucia Linsi shika, nani Kezia Onsongo, mwana wa Nyanya shika, Ruth shika, kila mtu ashike. After 3 months pesa zote itakuwa imerudi kwa wadosi. So hapana laumu wadosi hapa. Yondo Sister Nyota. Tusikize wimbo yake Yondo Sister inasema Nyota. Narudi baada ya muda usiokuwa mrefu, after 4 minutes I'll be back jamani. Keep me company mpaka saa 7 kamili ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 11, 11 mwezi ni wa 12. Kesho ni holiday, tutaguzia pia hiyo kidogo. Balozi, mambo ni moto, mambo ni hot bon biba, usikae mbali. Yondo Sister, Nyota. Nyota by Yondo Sister.
Safi balozi, anaitwa Yondo Sister Nyota. Balozi, unakuta ya kwamba tukiendelea tunapata kwamba do you know, eti pesa zote katika hii ulimwengu wa Mungu ama Kenya hii yetu ikikusanywa alafu igawanywe katikati ya kila mtu pesa yake, pesa yake, pesa yake equally, si eti moja anachukua mingi mwingine kidogo. Baada ya miezi 3 pesa zote itakuwa imerudi katika mikono ya matajiri. Kwa nini? Kuna vile matajiri wanafanya mambo yao, wako na mbinu zingine. Kuna tabia watu wenye wako na mali wako naye yenye wengine hawana kabisa. Hawana kabisa. Kuna vile wenye wako na pesa, kuna behavior yao. Rich people kuna wako na behavior tu yao. Kuna behavior tu yao. Hawa hawaangalii leo, wanaangalia miaka 10 ijayo. Rich people. Matajiri wao waangalia hapa. Wanaangalia miaka nyingi sijazo. Wanaangalia future. Hawaangalii eti December, eti January mpaka March 2026. Hapana, hao wako mbele katika fikra zao na mipango yao. Yani inamaanisha kwamba they think long term. They think long term. Na wana invest kila saa. Na investment si pesa peke yake, invest ni mpaka time. Ukikuta tu mtu anachukua muda wake yote yenye ako kwa TikTok. TikTok na Facebook bwana. Akiamuka asubuhi TikTok, before alale TikTok, hata anaamuka saa 7 usiku anakuta simu inaongea hapo kando yake. Wala la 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 la. So watu wenye wako na mali ama the rich people wako na kitu inaitwa wana invest time yao, wana invest pesa yao, wana invest akili yao vizuri. Hizo ndio vitu katika maisha mtu uinvest. Una invest akili ama taaluma yako, una invest pesa zako, una invest wakati yako ama time. Ushaona? Na wanaweka maamuzi yao mahali wanataka kukua kwa miaka 3 4 zijazo. For example, unaweza kuta amenunua tu shamba na ameweka miti imejaa hiyo shamba na amewacha caretaker, yeye amerudi tu town ama anaendelea na shughuli zake. So anazikuza tu zikiwa ndogo pale, anazimwagia maji, inamwagiwa maji. By the time miti iko 2 meters ama a meter and a half, miti ina survive peke yake. Inaua weeds kule chini. Miti tu sasa inafanyiwa pruning. But after 4 years, my friend, ni forest. After 6 years miti moja ikiwa harvested inatoa shilingi 15,000. One tree. Well, kwanza hizi exotic kama blue gum inakuwa very fast. So unakuta ya kwamba they invest their time na wana make decisions kwa ile route wanataka kukua kwa miaka tu nyingi zijazo, si mambo ya wiki. Eti nione vile hii betting. Ai, mimi siingilii mtu. Wanajifunza mambo mpya kila mara. Wataalam, nasema hivi kwa sababu tuko katika asili yetu, ni wakati watu wanachapa kazi. So balozi, unapochapa kazi, mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, unapochapa kazi ujue ya kwamba chapa kazi, lakini ujue masaa yako unatumia vizuri. Ujuzi yako ama taaluma yako ama hicho kitu umesoma ama skills zako unatumia vizuri, na pesa zako je, hata kama ni shilingi 100 unaitumia vipi? Hawa wasomi, hawa watu tunaambiwa kwamba hawa rich people, usidanganywe, wanasoma kila mara, wanasoma kila mara. Na wanatafuta wale watu tunaita mentors, ha? Watu wenye wa counsel kwa mambo tofauti tofauti, kiuchumi, turbulence, ki political environment. Wanafanya kitu inaitwa environmental scan. Wanafanya kitu inaitwa environmental scan, wana scan environmental yao kiuchumi, wanatafuta au wataalamu wanaoadvise kiuchumi, nikiwekeza hapa itabehave aje?
Na wanatafuta wataalamu wa kisiasa. Wewe unaonaje siasa ya 2027, eh? Nikiwekeza hapa, what are the likely scenarios, eh? Nitachoma ama itakuwa nzuri nikiweka hii project hapa ama hii business hapa, unaonaje? Hmm? So wana seek mentors kila saa. Kimazingira wanauliza, kimazingira unaonaje? Hii weather ni sawa, niweke ngano? Niweke ngano kiasi gani? Na sasa hiyo pia ame involve wataalamu wa agriculture, wataalamu wa kimazingira, na anasikiza na anaangalia weather forecast kwa ile app ya Meteorological Department. Balozi, wewe ujiulize, uliangalie app hii ya Meteorological Department mwisho lini? Mwisho lini? Kuna wenye akiamka asubuhi hiyo ndio anaanzia. Hiyo ndio anaanzia. So wanakaa curious na soko vile iko. Na wanajifunza kutokana na ile mistakes walifanya hapo kitambo ili wasirudie tena. Instead of feel defeated, eti mimi nimewezwa. Umewezwa? Okay. Rich people hawako huko kwa kuwezwa. Akianguka hapa anaamuka tena, anatoa vumbi, anapiga tena rangi kiatu, anaamuka na ango lingine. Rich people never give up. Na amewekeza hapa, amewekeza hapa, amewekeza hapa, amewekeza hapa. Yes, rich people wako na malengo, hawafanyi tu vitu ovyo ovyo. Wako na malengo hata yenye unaweza pima. Baada ya miaka 3 amesema ya kwamba hizi blue gum zake itakuwa imetoa miti mbao, itampea milioni 30, milioni 10. So amepiga hiyo hesabu na ana move towards ile goal yake. Achezi ligi ndogo ndogo. Hata ukimidistract akili yake na macho yake iko kwa ile lengo kubwa. Hao ni wenye wako pesa. Hawa tunaambiwa kwamba pesa zote tunateta, eti wengine 10% ya uchumi ya Kenya, watu 10 tu ndio na control 90% ya uchumi ya Kenya, eti 90% of the people wana control tu asilimia 10. What happened? Walifanya hivi vitu. Walijifunza kutokana na mistakes na wako kwama hapo. Wako na goals zenye malengo yenye iko clear. Na wanagawa hizi malengo kubwa kubwa, wanazigawa inakuwa ndogo ndogo. Baada ya miezi 3 nataka kufanya hii. Baada ya miezi 6 nataka kufanya hii. Baada ya mwaka tumeachieve. Na tena wanakaa wanaangalia nyuma, vile tulipanga tumetimiza. Kama hawajatimiza tumefeli kiasi gani? Tumefaulu 70%, tumeanguka asilimia 30. Tufanye aje ili tupate 100% returns? Wanafanya maplan tena na wana reinvest. They never give up. Na wako na kitu inaitwa nidhamu. Matajiri wako na kitu inaitwa nidhamu, jamani balozi wangu. Nidhamu ya hali ya juu. Wako na habits fulani. Wako na habits fulani yenye wako nazo. Na inawapea motivation. Hata kama motivation imedrop, kuna habits zingine hawachi. Si watu wa kulala sana, wanalala na wanaamuka mapema, wako oriented kwa kufanya kazi, nafanya watoetoe jasho maasubuhi hivi, na wako na network of friends. Ako katika ka club ingine hapo inaitwa members only, wanashauriana hapo, wana play games fulani fulani mahali hapo wanakutana. Na pia unakuta ya kwamba wako na routine fulani wameadapt, routine ya kazi, routine ya kiafya, routine ya fedha zao. Ni mtu hata uwezi ukimkuta kama hakuplan eti akule chakula cha shilingi 1,000 ama 500, hawezi enda hiyo sampuli eti ya kufurahishe. No, atakunywa chai yake kikombe moja na akule na nduma mbili na aweke maji, shughuli imeisha. Kama ni lunch alipanga kukula shilingi 300 ni 300. Si eti hawezi nunua, atanunua lakini akiplan. So lazima akuweke kwa mpango. Hii yenye mtu tu anakuja unaingia ma impulse buying, wapewe wapewe jinsi mlivyo, jinsi mlivyo, kubwa kubwa, ile nyumba ya nyuki ikuje kuje. Wako na discipline hawa wenye tunasema ni rich people. Wako na mipango yao na fedha zao.
Wanaelewa kwamba kuwekeza, kuweka akiba, kukuwa na deni, mambo ya ushuru, mambo ya risk involved zote wanajua. So hao wanajua niko na deni kiasi na ilipa hivi. Taxes yenye serikali inataka ni hizi, alafu mishahara ni hizi, ni invest, savings iwe hii kwa mambo ya baadaye. Wanatumia pesa kama silaha. Ama kama niseme si silaha hasa mbaya, wanatumia fedha kama a working tool. To them, to rich people, pesa ni tool. Ni chombo yani, that's the word I wanted. Wanatumia fedha kama chombo. Rich people wanatumia fedha kama chombo. Sio tu kitu ya kuspend ovyo ovyo. To them pesa ni chombo cha kazi. Umejua chombo ni kama jembe, chombo ni kama gari, chombo ni kama working tool. Inakusaidia kupalilia, inakusaidia kukatakata, inakusaidia kufanya kitu iwe smart na izae nyingine, kutoa weeds, kutrim fence, kufanya pruning, mambo kama hayo. Rich people. Na wanajua kwamba soko ama environment siku moja inakuwaga mbaya, so wamepangia mpaka mabaya. Balozi mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, wewe umepangia mabaya? Umepangia mabaya eh? Inaitwa calculated risk. Twende tu umejua hata ukiwa katika mashua, for example mashua, ukiwa katika jahazi, kuna calculated risk. The marine workers wanajua upepo ikienda mbaya wako na life jackets. Ukiwa kwa jahazi kubwa kama meli, wako na tumeli tu mashua ndogo ndogo ya kurushwa kwa maji, watu wanajiokoa nayo. Kuna mikakati. Meli haina engine moja, meli iko na multiple engines. Hii ikifeli ama iko na dalili ya failure, wana restart hiyo ingine, hiyo inazimwa, ile kisha heat up inafanyiwa repair, inaitwa meli. So wanafanya rich people, matajiri wako na kitu inaitwa calculated risks, eh? Ama kitu inaitwa they take calculated moves, eh? Wanaelewa kwamba bold steps watamake, tutafanya. By the way, wako pia na a lot of courage, lakini wana make informed decisions. Maamuzi yao wamezikalia chini, wamepata ushauri na saha. Wanajua ya kwamba usipochukua risks, wewe unataka kuwa kwa comfort zone, huwezi tajirika. Eti pesa yako imepotea, we umeweka pesa inakuwa pillow, eti sijui nani nani alipoteza pesa yake kwa hii namna, weather last year ilikuwa mbaya, mahindi yakufanya mzuri. Rich people wako huko, na wako na tabia moja pia. We kama unaona problem, hao wanaona jinsi hii problem wataitatua. So usiende na kwa rich person uanze, ndio maana hata ukienda kutafuta kazi kwao, ukimwendea eti nimeteseka sijui nini nini, there's a possibility hawatakuchukua, lakini kuna mtu tu ako na same situation kama wewe ya hizo mateso, lakini anaenda anasaidia huyu rich man kuidentify, mimi boss, ukiniweka katika ile petrol station yako na uweke car wash pia hapo. So sa ile kazi imepungua, moja yetu anabaki kwa pump, mimi niko kwa car wash. Rich person anaona bas, this is the kind of mind I want, eh? Na unamwambia hata polepole tunaweza weka hata kakafeteria yetu kadogo hapa, si kubwa, meza tu mbili, customer saa ile anaoshewa gari ama anakunywa mafuta ama amechoka, waingie hapo kwa duka wa collect moja moja, wakae naye pale kwa shed soda wakirelax before waendelee. Sasa tajiri anaona bas, huyu ako na akili. Wewe Monday ukuje hapa saa 3 Monday, na wewe mwenye ulienda na vilio na kushaga meno, bibi ni mgonjwa sijui nini. Rich person anaenda anakuona problem, anajua problems will ever occur, problems are there, lakini uko na problem solving mind, eh? Wanataka mtu wao wako focused kwa solutions because problems ziko.
So anataka mtu wa kumsaidia kutatua mashida na kuovercome bumps na kuovercome challenges na kuovercome changamoto. Ushaona? Na pia wanajua kutafuta nafasi ama hizi vitu tunaita opportunities. Wewe ukimpresentia problem ama wakati watu wanaona uchumi mbaya, yeye anaona nafasi. Anaiconvert hizo problem za watu kuwa pesa. Wakati watu wengine wanaona ma problems, yeye anaona ma opportunities na mamianya ya kufanya biashara. Wana enzi sana urafiki, urafiki wa dhati. Wanaenzi sana urafiki wa kibiashara. Utakuta wako na ma connection na ma mentors na partners na watu wenye wanafanya biashara pamoja. So wanaenzi hiyo mambo ya network, urafiki wa dhati, ile yenye iko na manufaa for each other, si mambo ya parasitism. Wako na ile urafiki inaitwa symbioism, ile unapata ngano kwangu, magari zangu zinabeba kutoka kwa farm, alafu posho mill ya kusaga ngano ni yangu. Wako na hiyo mahusiano mzuri mzuri, balozi mwenzangu. So wana value sana mambo ya uhusiano, hii tunaita collaboration, wana value sana. Alafu ni wagumu, huwezi mshtua, as in sio eti mambo ya insecurity, hata kama kuna drought, hata kama last year ilikuwa mbaya, anawekeza tena, anapanda, analeta stock, Analeta stock. Hata kama business iliungua si vile alikuwa anatarajia, anawekeza tena. Ushaona? So hao wanafanya kitu inaitwa setbacks, haiwashtui setbacks, eti ana give up, ana give up never. Wana handle setbacks, hawa give up, hakuna kusare, twende twende. I like that because hata wanajeshi wako na hii term inaitwa aluta continua, forward ever, backward never, backward never. Balozi, kutaka kufaulu katika hii maisha, never give up. Ha? Changamoto ziko na usiogope changamoto, they will ever be there, they will ever be there. They will ever be there. Changamoto will ever be there, but how do you overcome them? So rich people wako na resilience mind, setbacks haiwashtui, wana come up again. Ni kama ile nyasi wakati wa drought, umejua nyasi mingi ama miti huwa wana shed hizo matawi yote, kwa sababu umejua miti inatumia matawi yake kupumua na kupoteza maji mingi. So wakati drought inakaribia, wanaangusha hizo matawi zote, unakuta miti imebaki, unaweza dhania miti imekauka. Miti iko hai. Wakati tu weather itakuwa nzuri hivi, na umejua ime reserve hiyo energy. Energy hiyo maji yenye iliweka kwa mizizi yake na kwa trunk yake hapa na hizo kwa branches, hiyo maji ndio sasa inatumia kuipea uhai, inaipea uhai. Na hata nyasi pia unaweza dhania nyasi ni brown eti imekufa. Iko hai. Wacha mvua ianze kunyesha, hapo inajaa kijani kibichi baada ya siku 3. So hiyo ndio tabia ya rich people. Huwezi mshtua eti last year ilikuwa mbaya, eti hawezi wekeza tena. Hiyo ni yako. We uta give up, ye utakuta ya kwamba ame make calculated risk, amewekeza. Baada ya miezi 6 jamaa ana reap mbaya sana. Au wanaangalia failure ama mambo ya setbacks kama data. Umejua miaka 3 iliyopita tumekuwa na setbacks mbili. December haikuwa nzuri ya 2022 na 2024. Lakini December ya 2023 was very good. December ya 2025 hata nilipata double my investment. So huwezi ukamuuzia uoga. Investors huwezi ukawauzia uoga. Hii uoga eti weka pesa, usitumie pesa, sijui fanya nini, vuta wafanyikazi. Unavuta wafanyikazi, nani atafanya kazi? Think tank wako wa think wafanyikazi wafanye kazi. Ushaona kitu kaa hiyo?
Alafu wako na kitu inaitwa wanajua kudhibiti hisia zao. Wanajua sana kudhibiti na nafsi zao, hisia, emotions, nafsi zao. Wana avoid ile kitu eti umemletea idea alafu eti anaibuy saa hiyo. Hapana. Atakuambia nitakupea ujumbe ama feedback baadaye, give me time, huh? Na they are very good in listening. Rich people wanasikiza sana. Alafu anakuambia hebu unicall ama kuja tukutane, si leo ni Thursday, kuja next Thursday same time. Atakuwa ameconsult, atakuwa amefikiria, atakuwa amepigia msasa kabisa. So they don't make impulsive decisions driven by fear or greed. Rich people wako hapo. Hao huwa ni watu ukisikia watu wenye wako na abundance ni watu tulivu. Ukiona mtu wasiwasi wasiwasi, makelele mingi, au ni watu tulivu, hata kama pressure iko wametulia tu, pressure iko wametulia tu, wako na multiple income streams. Hii ni kurudia tu our rely on eti njia moja ya kupata mapato. Amewekeza kwa manguo, ako na cafeteria, ako katika real estate, ako katika transport sector, ako analima ngano kule na mahindi kule Mau Narok, mambo kama ako na shule ka academy yake, na pia ye ni pastor, ye pia ni pastor. Watu wanaulizaga eti mapasta wanapata pesa wapi? Hey, wisdom hiyo yote mapasta wanafanya kufanya nini? Si kuwekeza. So watu mapasta wamewekeza, wako na multiple income streams, wamebuild side businesses, invest or passive income. Wako wanawajibika sana, wako na high responsibility mindset, wanaamini sana katika matendo yao directly ita influence their outcome, so wanaipea their best. High responsibility mindset, na they rarely blame others. Hawana hii lawama, hii mambo ya lawama lawama, eti wewe John Ojimbi, si ndio ali, si ndio ali. Ukishasikia mtu ako na hiyo mind ya si ndio ali, si ndio ali, si ndio ali, huyo amupelekani mahali. Si eti umwache ama msifanye biashara. Inaitwa on the job training. Kuna watu wengine unawasomesha kazi ikiendelea, on the job training. Hata pilot alikuwa na uoga, lakini siku yenye aliweka hii mashini airborne siku moja, siku hizi anaenda kwenda. So hizi mauoga na kublame each other, adjust kwa strategies na mambo itakuwa nzuri. Balozi, hivyo ndio vile rich people wako na hizo.